Swala la kweli, swala la tag za club nyingine kuandikwa kwenye club nyingine ni swala ambalo linaleta confusion. Na sisi tulivyosikia, nilikuwa naongea na wenzenu walikuja ofisini hapo juu leo, nikawa nawaambia mimi niliposikia hiyo taarifa nimetumiwa zile pictures za zile tags zenye Yanga, nimetumiwa muda ambao bado hatujaruhusu mizigo kuuzwa madukani. Kwa hiyo hilo lilinishangaza, wamezitoa wapi? Kwa sababu mizigo inapokuja jezi inakuja iko sealed. Sisi wana Simba na sisi watengenezaji wa jezi ya Simba tunaamini kwamba hakuna kinachotupunguzia, kwa sababu hakuna mtu mwenye nia njema anaweza kwenda kufanya kitu kama hicho. Sisi tulichofanya, measure ya kwanza tuliochukua ni kwamba mimi nilizuia mizigo isiuzwe, kwanza mizigo ikaguliwe. Ikaguliwe mizigo maduka yote ambayo ni ya Dar es Salaam na pia mzigo uliopo godown kuangalia kama hizo tags zipo. Sisi hatujaona hizo tags. Hata saa hizi nakuruhusu nenda dukani kagua mzigo wote, njoo godown kwetu kagua mizigo. Hatuna tags za Yanga kwenye jezi za Simba. Kwa hiyo na sisi tunafanya uchunguzi kujua what happened, lakini pia mimi binafsi napata imani kwamba huu ni mwendelezo wa hujuma mbalimbali, ikiwa kutengeneza jezi fake. Labda mtu alienda kutengeneza jezi, mistake ilitokea na vitu kama hivyo. Sisi jezi zetu zina quality ya juu. Kwa hiyo hata process zinazopitia zile za quality control QC ni kubwa sana kiasi ambacho sidhani kama wanaweza kujisahau kwenye jambo kubwa kama hilo, au mtu wa nje akatoka akaenda kufanya hiyo hujuma kwenye factories zetu, sidhani. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu kilichotokea jana, tunaendelea kukifanyia utafiti, tutajua majibu yake baadaye kimeanzia wapi, lakini sidhani kama kimeanzia kwetu. Kwetu sisi bado hatujakiona.